Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Novemba 26 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali na leo hii ndani ya nyumba niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Saif. Bwana hamjambo?
Bwana mzima?
Mko sawa?
Tupo sawa sawa kabisa, mambo bulbul.
Tupo sawa.
Mbona unatabasamu sana Salama?
Asa kwani tuna ugomvi?
Unanifurahia?
Kwani tuna ugomvi?
Ah, unanifurahia?
Subiri kwanza, tuna ugomvi?
Mjibu ndugu yako.
Tuna ugomvi?
Hakuna ugomvi.
Hamna ugomvi.
Tuna ugomvi?
Hakuna ugomvi.
Furahia maisha yenyewe ndio haya.
Ndio haya eh? Bwana Rashidi, hujamuona Salama leo? Alivaa dera.
Nimemuona.
Alivaa dera. Hujamuona wewe?
Nilimuona wakati anaingia eh.
Ulimuona eh? Mambo yakoje?
Do.
Eh?
Tuendelee na mshike mshike.
Ah, sawa, sawa. Kuwa huru kijana, kama umeona vitu na tunashirikishana. Bwana, tuianze safari ya Mshikemshike Viwanjani kwa kuangazia Simba Sports mnyama, ambapo leo wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa kimataifa weekend hii watakapoikabili Red Arrows ya Zambia kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
I'm really excited, to be honest, to be here in my first press conference at the stadium, looking forward to my first game, and even it's very one game, CAF Confederation against a very strong team.
Kiukweli nimefurahi kuwa hapa katika mkutano wangu wa kwanza katika uwanja huu kuelekea katika mechi yangu ya kwanza. Ni mechi ya kwanza katika michuano ya CAF dhidi ya timu ngumu.
I bet that they are better team even than Galaxy.
Inawezekana ikawa timu nzuri kuliko Galaxy, ila tutakwenda kufanya vizuri na kucheza mpira wetu mzuri.
So that means that we are going to do our best, to play our best football, to be focused for 91 180 minutes.
Ila mimi pia najiamini na vile wachezaji wote wanafanya mazoezi tukijua majukumu yetu na wanaendelea vizuri na wanajua kuwa hii ndiyo nafasi ya mwisho kuendelea kuiwakilisha Simba katika bara la Afrika na tunahitaji kuchukua hii nafasi.
But I'm also very confident regarding the way all the players are working. We know our responsibility. They are improving a lot. They are really committed. They know that this is the last chance we have to continue representing Simba in the African
Hivyo tutarajie makubwa katika timu kuweza kuendelea kufanya vizuri, maana tunazidi kujiandaa ili kufanya vizuri Jumapili.
So I'm expecting the best from our team to give continuity to the good job we did in Mwanza. So we are still growing, but for sure we are going to do our best on Sunday.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa maandalizi tuliyopata mpaka siku ya leo. Kiakili tupo timamu, kimwili pia tuko timamu. Mazoezi yanaendelea vizuri, tuko kwenye morali nzuri na matarajio mazuri ya kuweza kufanya vizuri. Kikubwa tunajua mchezo hautakuwa rahisi, tunaenda kukutana na timu ambayo nzuri, lakini tunatakiwa tutumie nafasi hii kwa sababu tupo nyumbani ili tuweze kupata matokeo mazuri, ili tuweze kujiwekea nafasi nzuri kwa mchezo unaokuja ili tuweze kufuzu. Lakini kikubwa tunajua kuwa wapinzani na wao watakuwa wametusoma na sisi tumewasoma, ingawa tupo nchi tofauti, lakini tunaamini tutaenda kwa upinzani na tutaweza kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa hizo nafasi zilizopatikana, waweze kuja kutupa support yao kama kila siku wanapofanya, na watuombee tu kwa Mungu. Sisi tutapambana kwa ajili ya timu yetu, tuna imani tutaweza kufanya vizuri, tuweze kupata matokeo mazuri kwa mchezo wa kwanza.
Afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez anaamini namna ambavyo Simba imejengeka hivi karibuni tangu kuwasili kwa kocha mpya Pablo Franco.
Ukiangalia warm up kuelekea mechi, tumecheza vizuri kule Mwanza. Ilikuwa mechi ya kwanza wa mwalimu ya Pablo, competitive game yake ya kwanza, na hii itakuwa mechi yake ya kwanza hapa Mkapa. Kuna washabiki wengi, wapenzi wengi, wadau wa mpira. Nyinyi kama waandishi wa habari ungependa kuona Pablo anachezesha mpira kivipi? Ndio siku maalum wa kumwangalia Pablo na timu yake mpya. Sio kwamba wachezaji wamebadilika, wamebadilika kisaikolojia. Unapokuwa na kiongozi mpya kwenye taasisi yoyote, kwenye timu, kwenye ofisi, kuna mabadiliko ya kiafya, ya kisaikolojia. So utaona namna ambao wachezaji wetu wanacheza, morali ya timu yetu kwa ujumla imebadilika. Ushindi ndio kitu ambacho tunahitaji.
Yes, ni Barbara Gonzalez huyo afisa Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, akitanabaisha kwamba timu imebadilika, timu imeimarika. Serikali imetakia kila la kheri Simba Sports katika uwakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika wikendi hii dhidi ya Red Arrows ya Zambia. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Innocent Bashungwa ametoa rai kwa Watanzania wote kuweka kando tofauti zao za ushabiki na kuweka uzalendo mbele ili Tanzania ifanye vizuri kwenye kuwania nafasi 4 za mashindano ya CAF.
Ipo mechi Jumapili hii na nitumie nafasi hii kuwatakia kila la heri Simba Sports Club kwenye hii mechi ya muhimu ambayo watacheza Jumapili, na panapo majaliwa tutakuwepo kwa ajili ya kutoa ushirikiano na kuwa nao, na nimesema mara nyingi kwamba pale klabu yoyote ya mpira, uwe wa miguu, uwe ni mchezo wowote, inapokuwa inacheza na timu ya kimataifa, basi sisi wa Tanzania tuondoe ushabiki wetu wa timu, tuwe wa Tanzania na kusherehekea na kusapoti timu ambayo inakuwa inacheza na timu ya nje. Kwa matarajio yangu ni kwamba kama tulivyoungana wakati Taifa Stars yuko kwenye michezo ya kufuzu kombe la dunia, na nitumie nafasi hii kuwapongeza vilabu vyote vikiongozwa na vilabu vikubwa Yanga na Simba, walikuwa wamoja, wakashirikiana na serikali katika kuwaunganisha Watanzania kuwa wamoja katika kutoa hamasa na kuwaombea na kuwatakia kila la heri timu yetu ya Taifa Stars ambayo ilijitahidi kufika katika hiyo hatua. Tumejifunza wapi tufanye maboresho, tuweke mikakati zaidi ili huko mbele mashindano ya kimataifa yanapotokea basi tuweze kufanya vizuri zaidi. Lakini ni mwanzo mzuri, na katika hili kusema ukweli vilabu vyetu havikuangalia mambo ya ushabiki, viliangalia kwamba timu ya taifa ni timu yetu wote.
Innocent Bashungwa huyo waziri wa michezo, sanaa na utamaduni. Ili kwenye klabu ni lazima afahamu kwamba hakuna uzalendo. Uzalendo ni kwenye national team. Sawa bwana eh? Tunakubaliana hivyo eh?
Ni kweli.
Ah, ni sawa. Pale mtu akupinga.
Ah, no ma. Kwenye klabu kila mtu apambane na
hali yake.
Hali yake.
Kwenye Taifa Stars ndio kuna uzalendo. Ni muhimu akaelewa hivyo waziri wetu. Sawa bwana eh? Tuje kwenye mchezo husika, Simba dhidi ya Red Arrows. Simba wako tayari?
Ya, Simba wapo tayari kwa sababu sio wageni katika mashindano ya CAF. Labda ni wageni katika mashindano ya kombe la shirikisho sababu labda ni kipindi kirefu hawajashiriki, lakini ndio mashindano hayo hayo na uzoefu ambao wameutumia kuingia kwenye robo finali almost mara mbili katika misimu hivi karibuni kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa. Maana yake watatumia njia hizo hizo pia katika kuelekea katika hatua makundi katika kombe hili la shirikisho. Lakini utayari wao wa pili unaangaza zaidi katika masuala mazima ya kiufundi. Na ukimsikiliza Barbara anaamini kwamba Simba imebadilika. Mwalimu Pablo amebadilisha kitu kwenye kikosi cha Simba katika mchezo mmoja tu ambao tumeutazama chini ya kocha Pablo. Kitu ambacho mimi kidogo labda nilikuwa tofauti ama niko tofauti, kwa sababu ndani ya mechi moja huwezi ukajaji kila kitu kwa mwalimu mgeni. Lazima utahisi ama utaona kwamba ilikuwa ni game plan ya kwenda kushinda mchezo, lakini pia kianza kuingiza vitu taratibu taratibu.
Ndio.
Tafsiri yake ni kwamba kuelekea mchezo dhidi ya Red Arrows atakuwa ameshapata first 11 kutokana na mechi iliyopita. Kwa sababu pia kuna wachezaji ambao walichelewa ikiwemo Rally Bwalya hakuwepo katika ule mchezo. Na ukiangalia ni miongoni mwa watu panga pangoni kikosi cha Simba. So maana yake kuna vitu ambavyo alikuwa anavikosa, lakini kuelekea katika huu mchezo ana asset zake zote ambazo zimetimia. So tafsiri yake game plan itaakisi wachezaji aliokuwa nao, lakini pia na kile ambacho atakuwa ameambiwa na mchambuzi wao masuala ya kiufundi kwa timu pinzani, nini ambacho anakwenda kukifanya. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba ana nafasi kubwa kwa sababu yuko nyumbani. Uzuri anaanzia nyumbani. Tafsiri yake ni kwamba anatakiwa kumaliza mchezo akiwa nyumbani, kwa maana kushinda magoli mengi, kumtengenezea mazingira magumu ya Red Arrows akifika kwao, ashinde namna gani ambavyo anaweza kupindua matokeo.
Chris Mugalu huyu ana pasha pasha, sina shaka ameanza kuimarika baada ya kuwa na majeraha kwa siku kadhaa. Rashidi, Red Arrows ni watu wa aina gani?
Yeah, ni timu nzuri. Unajua unapoizungumza Red Arrows unaizungumza timu ambayo imevuka hatua mbili za kombe la shirikisho kufika hapa zilipo. Kwa maana ile hatua ya preliminary ambayo Azam waliicheza dhidi ya Husid, wakavuka pia hatua kwa maana hatua ya kwanza first round, wapo hapa kwenye eneo hili. Kwa hiyo ni timu ambayo imeshavuka vigingi viwili. Na mpaka ukiona timu imefikia kwenye hatua hii ujue ni timu bora.
Ndio.
Bahati nzuri Azam FC alipata test kucheza na Red Arrows akapoteza kwa magoli 4-0 kwenye mchezo wa pre-season.
Eh?
Yes. Ni sio timu ya kuibeza, na timu za Zambia zimekuwa na matumizi ya mpira wa kasi na nguvu zaidi. Yaani ukiwa unataka kucheza mpira wa Zambia lazima uwe physique. Na ndicho ambacho Simba wanatakiwa wakitegemee, soka la kasi na lenye nguvu zaidi. Sio timu rahisi ya kwenda kuidharau. Bila kuangalia nafasi yao kwenye ligi hawafanyi vizuri, lakini sio timu ya kwenda na kuidharau. Simba wanahitaji kwenda kucheza kwa umakini na kujaribu kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, kwa sababu tuliwaona walitumia vizuri uwanja wa ugenini dhidi ya Galaxy. Then walipokuja nyumbani wakashinda, wakaongoza, wakahisi kwamba wamemaliza mchezo. Baadaye mechi ikabadilika na kila kitu kikawa hakipo tena katika njia yake.
Okay. Ugeni wa Pablo Franco kwenye michuano hii ya Afrika inaweza ikamsumbua kidogo kuelekea Jumapili.
Nimependa ulivyoweka neno kidogo. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi na mchezo wa mbinu, mchezo wa maarifa. Tafsiri yake ni kwamba mechi ikiwa inaanza, kama mpango wake utakuwa umeharibika, maana yake anatakiwa kufikiria mara mbili zaidi ili kuchagua mtego ambao utakuwa umewekwa. Kwa hiyo swala la kumjua mpinzani ama kupata changamoto ya mchezo itategemea na kile ambacho ulikiandaa na mpinzani wako kuletea mbinu tofauti na kile ambacho ulitegemea kukiona.
Umejibu swali langu?
Nimekujibu.
Yaani ni kwa mara ya kwanza Pablo anashiriki michuano ya Afrika.
Nimekujibu, nimekwambia.
Ndio.
Umetumia neno kidogo, yani naweza kumsumbua kidogo, nikakujibu ndio, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusisha matumizi ya akili na fikra. Kama mwalimu umeandaa mpango kazi wako wa kiufundi, umeenda uwanjani ukashindwa kufanya kazi dakika 10 za mwanzo, maana akili yako inatakiwa kuchange. Sio kwa sababu niko Afrika, ni kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unatazama kwenye pitch.
Oha. Umejibu kibabe sana. Mechi ya kwanza Hapana, mechi ya kwanza ya Pablo alifanya vizuri na kila mmoja amemkubali.
Hauna mimi kujibu hilo hilo.
Namna ambavyo aliingia kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, anapaswa kubadilika, anapaswa kuingia vile vile.
Ya, nafikiri Pablo kabla ya kucheza kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kuingia, alikuwa na mechi ambazo Ruvu Shooting walishacheza nyuma na alienda na mpango mkakati mpya ambao hatujawahi kuona Simba akiutumia kwa karibuni.
Ndio.
Na ukafanya kazi. Kwa hiyo ameshakaa yeye mwenyewe, ukimsikiliza kwenye kila mazungumzo yake ni kwamba anawafahamu Red Arrows. Mimi na wewe hatujakaa tukawatazama moja kwa moja, lakini ameshakaa, amesha analyze kila kitu kuhusu Red Arrows. Ameshakaa akawatazama akajua wana sifa na mchezo wa aina gani. Kwa hiyo kile ambacho amekiona kwenye ubora na madhaifu yao, anapaswa sasa kutambua mbinu sahihi ya kuweza kuingia kupambana nao. Na it's obvious atakuwa tayari ameshaiandaa hiyo mbinu na inaenda kufanyiwa kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Kuna siku ya leo, kuna kesho ambayo ndio itakuwa mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea kwenye mchezo. Then Jumapili tuone kile ambacho kimefanyiwa kazi, kukiona kinafanya kazi kwenye mchezo.
Unaona Simba wakishinda Dar es Salaam?
Kwa 100%.
Unaona Simba wakishinda mjini hapa?
Yes.
Nipe na asilimia blaza. Nipe na asilimia.
90.
90.
Yeah.
Sawa, lakini uzalendo Hakuna uzalendo kaka.
kwanza.
Red Arrows tutabaki mashabiki wa Red Arrows, wa Simba tutabaki mashabiki.
Na hawajaenda kupokelewa.
Wewe shabiki wapi sasa?
Umenichanganya swali lako. Bana, hebu tukawasikilize mashabiki wa Simba wanasemaje kuelekea kwenye mechi yao hii muhimu kweli kweli.
Mimi niseme jambo moja, jinsi nilivyoiona timu yangu na tunakwenda kucheza na mechi ya Jumapili ya kombe la shirikisho. Kwanza niseme kwa wachezaji, Wachezaji wetu wabadilike, wachezaji wetu wajitume, wachezaji wetu wafahamu tunakwenda kucheza mechi hii ni fainali kwa timu yetu ya Simba Sports Club, kwa sababu mechi hii inatakiwa tuimalize hapa, kule twende kurelax. Lakini kikubwa zaidi kinachotakiwa kwa wachezaji watambue majukumu yao na watambue umuhimu wa mechi. Lakini kama wataamua kucheza mechi wakiamini kwamba tutashinda mechi kwa urahisi, mimi naamini hatuwezi kutimiza malengo yetu, kwa sababu unaona kabisa uongozi una malengo, lakini pia tumeona mwalimu amekuja, mwalimu mpya ametuonyesha Mwanza kwamba ana malengo ya kutimiza, na nafikiri hata viongozi wajumbe wa bodi wamempa maelekezo mwalimu anahitaji kombe la shirikisho kufika mbali. Sasa malengo haya hayawezi kutimia kwa mwalimu bila wachezaji. Wachezaji wanatakiwa watimize majukumu ya mwalimu, lakini wachezaji wanatakiwa waitumikie timu yetu kwa hali na mali, kwa kujitolea. Leo naona kabisa kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwamba wanacheza vile vile wanavyojua wao, kwamba mpira ili uweze kufanikiwa lazima kwa wachezaji wajitume. Kwa hiyo wachezaji wetu kuna muda wanapenda kulizika, na huu ndio ukweli, na kulizika kwao wanatuletea matatizo kwa timu yetu. Lakini ili tuweze kufanikiwa kwa mechi ya Jumapili, lazima wachezaji wawe kitu kimoja, washikamane, washirikiane, waweze kufata maelekezo ya benchi la ufundi, lakini wao ndio mhimili wa kuimaliza ile mechi.
Kutoka Dar es Salaam twenzetu mkoani Mtwara tukawasikilize wanasimba wanasemaje kuelekea Jumapili.
Sisi ndio washabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Hao wa Zambia hawatasubutu kutoka ndani ya uwanja wa Mkapa, hawatasubutu kutoka. Lazima tutawatandika goli 3 au goli 4. Tusipowatandika goli 3, ndugu mtangazaji, nitakwambia nitarudi kwenye timu ambaye hata Azamu au na timu zingine za mikoroshoni, kwa sababu Simba tumejipanga, tumempata kocha ambaye anayejua kufundisha, umeelewa? Tumempata msaidizi mkubwa wa Simba Sports Club kutoka nchini Zimbabwe. Tuna kazi maalumu tumetumwa. Ndugu mtangazaji, tumejipanga safari, hatutaki masiala, hatutaki mbwembwe. Simba Sports Club safari tumejipanga kweli kweli, ndio habari ya mjini.
Tripu hii tunachowaahidi wana Simba wasiwe na wasiwasi. Uwanjani tutaingia na fisi kama kawaida yetu, kwa kuwa mgeni rasmi ni afisa mali asili na tumeshamalizana naye. Kwa hiyo hatuna shida. Hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo mechi tumeshaimaliza. Pale mbele kwanza kupo vizuri. Na hakikisha pale kazi itafanyika. Na trip hii alichotuahidi Mkude hajafanya chochote kwenye mechi iliyopita. Mechi inayokuja Mkude alivyotuahidi hajaongea sana, lakini matokeo tutayoyapata hatutaweza kuamini ambao wataweza kusababisha magoli, hatutakuja kuamini ambao wale waliokuwa wanakaa benchi ndio wataonesha maajabu. Kwa hiyo naamini na najua, na mimi mwenyewe naishi kwa ndoto, na ndio maana nakuwa na ujasiri wa kuongea hivi.
Sina wasiwasi kabisa na mechi ya Jumapili na Wazambia. Yaani Wazambia akishashuka kwa Mkapa, kwa Mkapa hatoki mtu. Nishakwambia mtangazaji, kwa Mkapa hatoki mtu. Na hapa tunavyoongea hapa wilaya ya Masasi ndio alikotoka Mkapa. Umeelewa bwana? Tunajiamini, tuna uhakika tunachokifanya. Kama Zindiko tushachukua Lupaso, tulienda kumalizia pale kwa Mkapa, safari hatoki mtu. Mechi tunamaliza mapema, hatuna shida. Tunaanza na Wazambia, alafu tunamaliza na jamaa zetu wale tarehe 11. Yaani sisi tunasema hivi, safari hii pale ameshuka msaidizi wa Zidane. Yaani pila biliani sio biliani bokoboko, kila kitu fulu matakataka hapo. Nasema hivi safari hii hatoki mtu kwa Mkapa. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Ua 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 ua.
Hao ni mashabiki wa Simba kutoka Masasi bana, wana vibe eh?
Ndugu mtangazaji.
Ndugu mtangazaji na tilipu hii. Unajua kupiga mluzi? Hebu piga.
Au hivi.
Kama yule wa jamaa eh. Salama wewe. Wewe ni bure kabisa rafiki yangu. Wewe ni bure kabisa. Bana, hebu tutoke mkoani Mtwara Masasi huko turejee hapo Lindi tuwasikize pia wanasemaje na wenyewe kuelekea kwenye mechi hiyo. Yes, kutoka Lindi naambiwa bado hawajawa sawa sawa. Bana, wasikia wale jamaa zetu wa Masasi wanasema
Tripui.
Achana na tripui.
Wanataka Mkude.
Nitakutoa. Wamesema wanatamba kwamba wakimaliza Red Arrows wana Mshikamano unakuja kweli hapa?
tarehe 11.
Kwa sababu wana Red Arrows,
Yaani kwa nini wanatutishia yani?
Wana Geita, alafu wana Red Arrows then ndo
Disemba 11.
Ndo Disemba.
Wamezungumza Disemba 11 na pale tumesisitiziwa masuala ya Umoja na mshikamano.
Hiyo lazima lizungumzwe. Yaani unajua ukishakuwa shabiki wa Simba lazima kwenye maneno yako na tambo zako unamtambia nani?
Ndio.
Yaani hizo tambo unazotamba unamtambia nani?
Ndio.
Yaani hata kama Simba akicheza na timu, hata kama hiyo inatoka huko sehemu nyingine, lazima kutafutwe njia ya kuweza kuunganishwa na Yanga. Lakini kama Yanga anacheza na timu nyingine, lazima hiyo timu anayocheza nayo kutafute njia ya kuunganishwa na Simba.
Kwa zile tambo sio za Red Arrows, ni wanatambiwa Yanga.
Ndio. Hata unamtambia nini sasa Red Arrows?
Zile ni tambo za Red Arrows.
Red Arrows unamtambia nini? Hata haelewi chochote.
Haya bwana, tuhame hapo kwenye kombe la shirikisho Afrika, Mnyama Simba akiwakilisha namna hiyo siku ya Jumapili, na baadaye tutakuwa na dua fupi kidogo ya kumwombea mnyama afanye vizuri. Ndio turejee kwenye ligi kuu ya NBC ambapo Kagera Sugar wamekubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa wenyeji wao Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa hii leo uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Ni Kagera waliotangulia kuandika bao la kwanza kupitia kwa Ali Nasser Ufudu kabla ya Ruvu kusawazisha kupitia kwa Zuberi Dabi na bao la ushindi dakika ya 84 likifungwa na Rashid Juma na kuhakikishia Ruvu kuondoka na alama tatu muhimu.
Ya waamuzi, hajafunga goli, hajatoa assist, hata kadi ya njano hana. Haya, gonga kichwa kile Maganga, gonga gonga mwamba tena namna gani nini? Mwamuzi anasemaje? Anaita kati ile. Rashid Juma Chidi Boy. Ilirushwa haraka haraka ile na Chilambo. Ikagonga kichwa na Buswita, akagonga kichwa Fuluzulu Maganga, akagonga kichwa Rashid Juma. Na uwezekano pia golikipa kajifunga. Wacha tujiridhishe. Alianza Buswita, akapiga Fuluzulu.
Goli la ushindi hilo likifungwa na Rashid Juma dakika ya 84 kwenye mchezo mkali na mgumu kweli kweli, lakini mwisho wa siku ni Ruvu Shooting wanakamilisha mpapaso kwa Kagera Sugar.
Barcelona ya Bongo.
Barcelona Bongo.
Ya, na Barcelona ilionekana. Walipiga pasi, walicheza vizuri, lakini mpango kazi wao ulikuwa mzuri zaidi. Pengine Kagera walikuja na akili ya kutaka kuwadhibiti Ruvu Shooting maeneo ya pembeni zaidi. Walikuja na mpango kazi wa kuwafanya Nathaniel Chilambo pamoja na Radius Mfulebe wakiwa sehemu ya kupandisha timu kutoka eneo la ulinzi kwenda mbele. Watumie hiyo nafasi ama watumie hao madhaifu au kwenda kushambulia. Lakini wakajikuta muda mwingi wanapaki basi, muda mwingi wana role ya wachezaji wanne katika eneo lao la kati, lakini wakashindwa kudominate mpira. Ikawa ni tofauti na kwa upande wa Shooting ambao kwa muda mwingi walikuwa na watu wachache eneo la kati, lakini waliweza kudominate. Hapa namzungumzia Zuberi Dabi, Shabani Msala, lakini pia na William Patrick. Walikuwa na wakati mzuri zaidi na walifanya Ruvu Shooting kuenjoy possession ya mchezo kwa kipindi kirefu. Na tunaamini kwenye mpira timu ambayo inamiliki mpira kwa kiasi kikubwa maana yake nafasi kubwa pia ya kutengeneza nafasi nyingi, kitu ambacho Ruvu Shooting imetokea. Marcel Kaeza amekosa nafasi zaidi ya tatu. Kabla Shiri Juma kufunga, nafikiri nahodha wao
Graham Naftali.
Graham Naftali.
alipata nafasi yeye na kipa tu akashindwa kufunga goli. Kwa hiyo walikuwa na wakati mzuri na Kagera leo walikuwa na siku ngumu kazini.
Rashidi, tathmini yako dakika 90 Ruvu na Kagera.
Yaani ushindi ambao wamestahili Ruvu Shooting kwa kiwango ambacho wamekionyesha tokea baada ya kufungwa goli na Kagera mpaka wanakuja kupata goli la ushindi. Ni ushindi ambao walistahili, walitengeneza nafasi, walionekana wapo aggressive, walionekana na mipango sahihi ya kutafuta goli. Kagera sofa siku ya pili mfululizo, kwa maana mechi ya pili mfululizo na siku mbaya kazini. Linabaki swali kubwa sana kwa mwalimu Francis Baraza kwa kile ambacho amekuwa anakifanya. Timu pamoja na sajili ambazo amezifanya bado huoni kama ime improve ama ina consistency. Imekuwa sometimes inaamka inacheza vizuri, sometimes haichezi vizuri. Nabaki swali na kiulizo kikubwa sana kutoka kwa mwalimu Francis Baraza.
Yes, ni mechi hiyo kati ya Ruvu dhidi ya Kagera Sugar. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, mwenzangu ni Salama Ngale pamoja na Rashid Saif. Tutarejea.
Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Saif. Jumamosi hii kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine kutawaka moto, ambapo wenyeji Mbeya City watawakaribisha watoto wa Kinondoni KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mapema hii leo kumefanyika mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia mchezo huo, huku kila upande ukiahidi kuibuka na ushindi wa alama tatu, kama anavyoeleza mwandishi wetu wa Mbeya Kakuru Msimu.
Mapema hii leo walimu wa timu zote mbili wamefanya mazungumzo ya awali kuelekea mchezo wa Jumamosi hii kati ya Mbeya City wakiwa wenyeji wakiwaalika KMC ya Kinondoni jijini Dar es Salaam katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine, ukiwa ni mchezo wa saba.
Tuko na kikosi kamili kabisa hapa, lakini Chazi Rafa tumemwacha kwa sababu ana matatizo kidogo, anasumbuliwa na mguu, lakini mechi ijayo atakuwepo. Lakini wengine wote tuko nao hapa, squad yote ambayo tunaona tunaweza kuja kupambana hapa na kupata pointi tatu tuko nayo Mbeya hapa. Mwenendo ni mzuri tu, sio mbaya, kwa sababu hii ni ligi, ligi na mechi nyingi, japokuwa hatukuanza vizuri kama watu wanavyozungumza. Tulipoteza michezo mitatu na tukadraw michezo miwili na tumekuja tumeshinda mchezo mwingine tena mmoja. Kwa hiyo nadhani bado tuna safari ndefu.
Tumepata matokeo mchezo ulioisha, tunataka kuja kuendeleza mwendelezo wa yale ambayo game iliyoisha, matokeo tuliyopata tuje tuendeleze. Na lengo la naamini kila timu ni kuwini kila mchezo.
Hao ni KMC. Hebu tuwasikilize Mbeya City ambao pia nao ni wenyeji wa mtanange huu.
Patongonyani toka tumeanza ligi alikuwa na majeruhi mpaka leo hajarecover, lakini wachezaji wengine ambao tutawakosa, tutaendelea kumkosa Wilbert Mkindo, tutaendelea kumkosa Siraji Juma na tutaendelea kumkosa Davi Mwasa ambao ni majeruhi ambao hataweza kucheza mchezo, lakini sasa wachezaji wote waliobakia wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Mwalimu kishafanya pati yake kamaliza, so ni sisi wachezaji kwenda kufanya ule mchezo mgumu kuwa rahisi katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo tunachowaomba tu mashabiki wetu waweze kuja kwa wingi kutusapoti, kwa sababu watakapokuja kwa wingi kutusapoti tunaweza kurahisisha mchezo pia vile vile.
Ni muonekano wa dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Na Jumamosi hii tutashuhudia mtanange mwingine kati ya wenyeji Mbeya City wakiwaalika KMC ya Kinondoni katika dimba hili. Lakini swali linabaki, je, timu hizi za halmashauri zinapokutana nani atakubali kuachia alama tatu? Je, ni wenyeji Mbeya City au wageni KMC? Mwamuzi wa yote haya ni ndani ya dakika 90 zitakazoamua nani mshindi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kocha msaidizi wa Tanzania Prison Shaban Kazumba amesema shughuli yote ya kuimaliza Namungo imefanywa kazi kwenye mazoezi na kinachosubiriwa ni dakika 90 ndani ya dimba la Nelson Mandela kuweza kuondoka na alama zao tatu.
Kwa hiyo naamini mchezo dhidi ya Namungo kesho jioni saa 10 tutapambana kadri ya uwezo wetu na Mwenyezi Mungu naamini kabisa atatupa matokeo mazuri ya pointi 3. Kifupi ni kwamba timu inayocheza tuiamini na itapata matokeo, kwa sababu wachezaji wote Tanzania Prisons sasa hivi wako barabarani na wote wanataka kufanya kazi. Yaani ukiangalia kikosi chote hamna hata mmoja majeruhi, wote wanataka kufanya kazi. Kwa hiyo naamini kabisa mchezaji yote atakayepangwa, washabiki wetu ambao ni wachezaji wa 12 waamini timu yao yote ni bora. Mtu yote atakayepangwa yuko bora kutetea kikosi cha Tanzania Prison, na tunaamini kesho Mwenyezi Mungu atatubariki, Tanzania Prison tutaibuka washindi dhidi ya Namungo.
Kwa upande wao, benchi la Namungo FC limesema kuwa mchezo wao dhidi ya maafande wa Tanzania Prison utakuwa mgumu kutokana na ubora wa wapinzani wao, lakini wanajua kuwa wanahitaji kushinda ili kuzidi kujitengenezea mazingira mazuri kwenye ligi ya NBC baada ya kusuasua kwenye mechi za awali.
Mechi nyingine na Prison, wapo nyumbani. Prison ni timu wazoefu kwenye ligi, kwa hivyo na wameweza kushinda mechi yao iliyopita. Kwa hivyo nawaheshimu na nafikiri tunahitaji kuja kwa nidhamu, tunahitaji kucheza kwa discipline kama ambavyo mechi nyingine zilivyofuata. Najua mechi itakuwa ngumu, lakini tunataka kupata pointi kuhakikisha kwamba tunaondoka huku tuliko. Itakuwa mechi ya upinzani kwa sababu ana mwalimu mzuri na mheshimu sana, na nafikiri tumekuja kuhakikisha kwamba tunapambana kupata pointi, ndio lengo letu kubwa, sio? Kwa hivyo ningependa fans wetu waendelee kutusupport, tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunako ile performance yetu inaendelea ili tuweze kupata result.
Tumejiandaa vizuri kwamba kesho tunahitaji kuanza kushinda katika mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons.
Timu ya Dodoma Jiji FC inaendelea na maandalizi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa mzunguko wa saba watakapowaalika Coastal Union siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Jamhuri, huku wenyewe wakisisitiza ushindi ndiyo malengo yao, kama anavyoeleza Allen Sliveri.
Matajiri wa Zabibu watakuwa nyumbani kwa mchezo wa pili mtawalia baada ya Jumapili iliyopita kuambulia sare dhidi ya Biashara United. Sasa wana kibarua mbele ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Kuelekea mchezo huo, afisa habari wa Dodoma Jiji FC Moses Mpunga anatoa tambo za timu hiyo kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo wa nyumbani.
Wajiandae kisaikolojia. Unajua, unapokuja sehemu huku umejiandaa kisaikolojia, maumivu yanakuwa sio makali sana. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Sisi tukiwa tuko nyumbani huwa hatuna mswalie mtume wala nini, yani liwake jua, inyeshe mvua, iwe mchana iwe usiku, ni lazima tuondoke na alama tatu. Tuko nafasi ya tatu. Lengo letu kubwa ni kuendelea kumaintain hiyo status, nafasi ya tatu, ya pili au ya kwanza. Na target yetu msimu huu tumeshagaili kuhusiana na masuala ya shirikisho. Target yetu msimu huu ni kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika, na hilo tumeliona kwamba linawezekana. Na labda nitoe tu rai kwa mashabiki wetu wa Dodoma Jiji, hakikisha kuanzia sasa unaanza kuandaa pasipoti yako ya kusafiria, kwa sababu msimu ujao tunakwenda kupanda pipa kuelekea katika mataifa mbalimbali kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi katika mchezo wetu wa Jumapili. Mchezo uliopita ulikuwa mchezo mzuri, watu walijaa, nadhani tumevunja rekodi kuwa timu ambayo imejaza mashabiki at least robo tatu ya uwanja ilijaa, na mechi yetu haikuhusisha Simba, Yanga wala Azam, kitu ambacho ni cha tofauti katika mechi nyingine. Kwa hiyo naomba kwenye mechi hii inayokuja sasa watu wajaze, tuujaze ule uwanja.
Mpunga pia akawataka mashabiki wa klabu hiyo kuhakikisha wanakata tiketi mapema ili kuepuka kadhia zinazojitokeza mlangoni, huku akitaja bei za viingilio.
Viingilio ni rahisi, itakuwa ni shilingi 5,000 kwa VIP, shilingi 3,000 kwa regular, yani kawaida, na tiketi zinapatikana katika ofisi za TTCL makao makuu pale karibia na kituo cha polisi, lakini pia ofisi za TTCL maeneo ya Mazengo karibia na Nyerere Square, lakini pia zinapatikana katika ofisi za Dorefa katika uwanja wa Jamhuri Stadium kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 11. Lakini kwa wale ambao wanamiliki N-card zao pia tiketi zinapatikana kupitia mitandao yao ya simu. Kwa mimi niwakaribishe mashabiki waje kwa kuvimba, waje kwa kunenepa, waje kushuhudia timu ya Dodoma Jiji Football Club ikiendeleza vipigo kwa timu za ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2021 2022. Safari yetu imeanza kuelekea klabu bingwa barani Afrika.
Dodoma Jiji watashuka dimbani kucheza na Coastal Union wakiwa na kumbukumbu ya kuambulia sare kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Biashara United, mchezo ulioisha kwa kufungana bao 1-1. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Yes, Allen Sliveri huyo kutoka Dodoma na taarifa hiyo inayohusu Dodoma Jiji Football Club. Umevaa sare na Dodoma Jiji, huo shungi wako.
Yeah. Moses Mpunga popote pale alipo ajipige kifua sasa hivi, jiambie yeye ni shujaa.
Ni shujaa. Amesema tuvimbe na tunenepe.
Yeah.
Dodoma Jiji hao. Bwana. Dodoma Jiji, tuanze na hii. Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union. Yes. Coast na wenyewe walianza kwa kusuasua, lakini wameanza kuunganika chini ya Melis Medo.
Yeah, of course. So Coastal Union naizungumzia timu ambayo haija concede goal kwenye michezo mitatu mfululizo sasa hivi. Wametoka suluhu dhidi ya Simba, wametoka suluhu dhidi ya Tanzania Prison, wameshinda away dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo wanaizungumza Coast ambayo kuna kitu kinaonekana kinajengwa chini ya kocha Melis Medo. Bado hajaweza kupata makali kwenye safu yake ya ushambuliaji, pengine ndiyo sehemu ambayo timu yake imekuwa kistruggle sana, lakini kwenye eneo la ulinzi ni timu ambayo ipo bora sana, haitengenezewi nafasi nyingi, imekuwa imara, lakini kwenye safu ya ushambuliaji kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo wanaenda kukutana na timu ambayo imezoea kufunga katika kila mchezo. Yaani mchezo wote ambao wanacheza wamezoea kushinda. Ikiwa wanatoka sare dhidi ya Biashara walifunga magoli. Kwa hiyo kwenye uwanja wao nyumbani wamekuwa katika sehemu bora. Lakini unaizungumzia timu ambayo msimu huu inaonekana kuimarika zaidi, Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwangu naichukulia ni miongoni mwa mechi bora bora kwenda kuitazama. Tunaenda kushuhudia kandanda likitembezwa na likichezwa kwa ubora wa hali ya juu sana.
Wakati sisi mashabiki wa Dodoma Jiji tukiandaa pasipoti kama ambavyo tumeambiwa na utawala wetu, na nyinyi viongozi tunawaomba muandae nauli, kwa sababu michuano ya kimataifa si lele mama. Kaulizeni biashara, wanaelewa kiundani zaidi. E bana, Namungo dhidi ya Prison, vita nyingine hii.
Mechi ngumu. Mechi ngumu. Prison imepata ushindi wake wa kwanza wa ligi kuu, lakini ushindi ambao ulishangaza wengi kwa aina ya majukumu ya wachezaji, squad ilivyochaguliwa. Tulishuhudia mabadiliko mengi sana au mabadiliko makubwa ikiwemo Benjamin Asukile kwenda kuwa winga, na akisurprise pia performance yake kidogo ilikuwa ngumu, lakini timu ikaenda kushinda ule mchezo.
Yeah.
Namungo anatoka kucheza mechi ngumu dhidi ya Yanga, anaambulia alama moja katika uwanja wake nyumbani, maana yake ni ulikuwa ni mchezo mgumu ambao alitumia nguvu kubwa sana. Sasa changamoto ni kwamba Namungo anasafiri kutoka Lindi kwenda Sumbawanga ambako anakutana na timu ambayo nguvu aliyotumia kwenye mechi dhidi ya Yanga analazimika pia kwenda kutumia nguvu ile ile kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting kwa sababu ya kariba ama sifa ya mechi dhidi ya Prison, sababu ya aina ya nature ama asili ya Prison kutumia nguvu kwenye kucheza kwao mechi.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto iko hapo, lakini jambo kubwa zaidi nafikiri namna gani ambavyo walimu wanaweza kwenda kuapply mbinu za mchezo husika, lakini pia namna gani ambavyo wanatengeneza mazingira ya mambo kuwa mepesi. Kwa mfano tumeshuhudia kwenye squad ya Namungo ilikuwa na mabadiliko kwenye mechi dhidi ya Simba kwenda dhidi ya Yanga, ilikuwa na mabadiliko makubwa sana la kushambulia, lakini utegemei kuona kitakuwa na mabadiliko mengine tena kwa sababu imekuwa ikimlipa mwalimu kutokana na aina ya machaguo ambayo amekuwa akiwachagua.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwa Prison tumeshuhudia timu yao imekuwa inafunga magoli machache, lakini pia ilikuwa ina concede magoli, lakini mechi iliyopita walifunga magoli matatu ambao pia walifunga wao wenyewe.
Yeah.
So mazingira hayo maana yake kuna kitu ambacho kimeonekana kimeanza kubadilika kwenye timu, kwa maana kuanza kufunga, lakini pia kupunguza ratio ya magoli ambayo wamekuwa wakifungwa.
KMC dhidi ya Mbeya City. KMC wakipata ushindi wao wa kwanza dhidi ya Azam, wanakwenda kucheza na Mbeya City.
Mechi nzuri, mechi nzuri. Mbeya City wapo kwenye mwenendo fulani hivi ambao hutamani kwenda kukutana naye kwa aina ya mechi ambazo wanavyocheza, kwa ubora ambao wameuonesha kwa kipindi hichi cha karibuni.
Yeah.
KMC ndio gari limeanza kuwaka. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mechi nzuri sana, vita ya watu wapambanaji, kwa maana Mbeya City ni timu ambayo always wachezaji wake wanakimbia muda wote kujaribu kutafuta matokeo na wamekuwa wapo vizuri dhidi ya timu ambayo inajaribu kumiliki mpira always, kwa maana ya KMC. Kwangu ni miongoni mwa mechi nyingine nzuri ya kwenda kuitazama.
Okay, Salamangale, unavyofikiri yule afisa habari wa Dodoma ametumwa na viongozi ama ni maneno yake tu?
Ndio maana nimesema
Mimi nawaza
yeye ni mtu jasiri, ajipige kifua pale alipo.
ndani. Sawa, aongezewe mshahara kama kajitunga mwenyewe. Timu mbalimbali kutoka nchi 14 zimeshawasili Tanzania tayari kushiriki mashindano ya Afrika kwa watu wenye ulemavu maarufu kama Kandanda la Wabutu ambayo yatazinduliwa rasmi kesho jijini Dar es Salaam. Tanzania inawakilishwa na Tembo Warriors ambao wanaendelea kukamilisha maandalizi yake huku wakiwataka Watanzania kuendelea kuwaombea kwa lengo la kufanya vyema kwenye mashindano hayo. Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Innocent Bashungwa amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake wa zaidi ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya kufanikisha mashindano hayo. Waziri Bashungwa amethibitisha kuwa Tanzania ipo tayari kwa ajili ya kuandaa mashindano hayo yatakayofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa kweli tumejiandaa vizuri na mpaka leo kwenda kesho ambako tunazindua mashindano haya barani Afrika yanafanyika hapa nchini, sisi tunajiamini kwamba kupitia timu yetu ya Tembo Warriors wa Tanzania, tunachowaomba mtoe hamasa ya kutosha, muwape moyo vijana wetu ili kesho tunapozindua mashindano haya, na kwa namna ambavyo wamejiandaa vizuri na wao wametuhakikishia kulingana na maandalizi ambayo yamefanyika, mazingira mazuri ambayo tumeyawekea, wao wametuahidi kutuwakilisha vyema kwenye michuano hii, na wameomba Watanzania muwaweke katika dua na sala, muwe sehemu ya hamasa kwao, kuwapa moyo. Wao wametuahidi kwamba tutapata ushindi, na matumaini yangu ni kwamba kwa hamasa na Dua na sala za Watanzania na maandalizi ya timu yetu ya Tembo Warriors, mimi naamini katika nchi nne ambazo zitafuzu kutoka bara la Afrika, ninaamini hata Tanzania kupitia Tembo Warriors tutakuwa mmoja wa washindi hao. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie katika haya. Kwa hiyo kikubwa katika kuwaomba waandishi wa habari nilikuwa ni hilo. Jana tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa alitembelea kambi ya timu yetu ya Tembo Warriors, na kupitia kwake Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akatuma mchango wa milioni 150 kuongeza nguvu katika maandalizi. Hii ni ziada ya fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu alikuwa ameshatoa kupitia wizara kwa ajili ya kuisaidia timu yetu ya watu wenye ulemavu ya mpira wa mguu Tembo Warriors.
Kwa upande wa katibu mkuu wa chama cha soka cha watu wenye ulemavu Tanzania TAFF Moses Mabula amesema mashindano ya mwaka huu yamekuwa na utofauti mkubwa kutokana na ongezeko la tiketi ya kufuzu kucheza kombe la dunia. Aidha, ameongeza kuwa ufunguzi rasmi utafanyika majira ya saa 2 asubuhi kabla ya mechi kuanza kuchezwa saa 4 asubuhi.
Tunafahamu kwamba hii ni makala ya sita, kwa maana ni michuano ya sita ya Afrika inafanyika, lakini utofauti wa michuano hii ni kwamba hii kwa mara ya kwanza inahusisha kufuzu kwa kombe la dunia. Huko nyuma au makala tano zilizopita zilikuwa ni kwamba tunacheza tu kwa maana ya kukamilisha ile ratiba ya Afrika, lakini kuelekea kombe la dunia ilikuwa watu tunaalikana tu kuweza kufika huko. Ndugu wanahabari, nikielezea tu mpaka sasa hali ilivyo, timu takriban 12 zimeshawasili nchini. Zimebakia kama timu mbili tu ambazo ni Nigeria na Rwanda. Tunawategemea mchana huu wanaweza kuwa wameshaingia kwenye kijiji cha mashindano. Na kimsingi ratiba nzima ya mashindano itaanza kesho asubuhi kuanzia saa 2 ufunguzi utaanza.
Tuungane na mwenzetu Timzo Kalugira kwenye ripoti yake juu ya kuwasili kwa timu shiriki za michuano hii sambamba na maandalizi ya mwisho ya timu ya taifa ya Tanzania ya watu wenye ulemavu, ukipenda waite Tembo Warriors.
Timu 14 ambazo zinakwenda kushiriki michuano hii ya Afrika kwa wachezaji wenye ulemavu, ambapo Tanzania yeye ni mwenyeji. Hapo kesho mwenyeji Tanzania Tembo Warriors akiwakaribisha timu ya Morocco katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo nimekuambia, miongoni mwa timu 14 Zanzibar nao ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki, kama ambavyo unaweza kuwaona wakiendelea kufanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya hapo kesho kwenda kucheza katika uwanja wa Kidongo Chekundu kwa maana ya JK Park, ambapo watakwenda kukutana na timu ya Egypt. Ni vipi mambo yatakwenda? Sasa ni wakati wa kusikiliza makocha pamoja na wachezaji ni jinsi gani wameweza kujiandaa.
Tumekuja kupambana na vijana hawa kama kutetea kombe ambalo lipo hapa nyumbani. Tulikuwa tunaanza tumejitayarisha vizuri. Tukiwa tupo hapa nyumbani Tanzania bara pia nyumbani na tulikotoka nyumbani, lakini tumejitayarisha vizuri kwa kupambana na vijana ambao wamekuja hapa nchini.
Sisi tumejiandaa vilivyo, ndio maana tumeweza kujifikisha hapa Tanzania kwa michuano na tuko tayari kwa lolote. Kundi letu tunajua ni kundi ngumu kidogo, maana kuna bingwa wa dunia pale Angola, na tumejiandaa, hatumuogopi yeyote, tunamheshimu kila mtu na tutacheza game yetu ambayo tunaweza sisi.
It's our first international competition because the national team was born. It's just 1 month before the competition. We played the first match with Zanzibar. It's not an easy match, and it's you know the stadium. It's the big stadium of your city, and we hope that we play well and represent our country the best way. Hope that Moroccan gonna help us with their supports.
Yote kwa yote katika washiriki hawa 14 ni timu 4 tu ambazo zinahitajika, kwa maana ya timu 4 za juu ambazo zitakwenda kuwakilisha katika kombe la dunia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tembo Warriors. Kutoka dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Yes, Yes, Timzo Kalugira huyo na ripoti hiyo kuhusiana na michuano ya CANAF. Na sasa hebu tukasikilize ripoti ya Bundesliga kutoka kwa mwenzetu Gharib Mzinga.
Klabu saba za Bundesliga kushuka dimbani katika mzunguko wa tano wa michuano ya Ulaya. Leo mzunguko wa 13 wa Bundesliga unatarajiwa kuanza usiku huu kwa mchezo mmoja. Katika dimba la Mercedes-Benz, VfB Stuttgart watakaribisha Mainz 05 saa 4 kamili usiku. Kesho kutakuwa na mitanange mitano. Wafuga mbuzi wa Cologne FC Cologne watakuwa nyumbani RheinEnergie Stadion dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Hertha Berlin watakuwa nyumbani Olympia Stadion kuwakaribisha Augsburg. Greuther Fürth ambayo ndiyo timu pekee haijaonja ushindi itakuwa nyumbani Sportpark Ronhof Thomas Sommer wakiwakaribisha TSG Hoffenheim. VfL Bochum watakuwa nyumbani kuwapokea Sports Club Freiburg. Wababe wa Westphalia Borussia Dortmund watasafiri mpaka jijini Wolfsburg kumenyana na VfL Wolfsburg katika dimba la Volkswagen, na vinara Bayern Munich watakuwa nyumbani Allianz Arena kuumana na Arminia Bielefeld. Jumapili kutakuwa na michezo miwili. Eintracht Frankfurt watakuwa nyumbani Commerzbank Arena kupepetana na wabishi wa makao makuu ya taifa Union Berlin, na mchezo wa mwisho RB Leipzig watawaalika watengeneza dawa Bayer 04 Leverkusen katika dimba la Red Bull Arena.
Yes, ni Gharib Mzinga huyo na ratiba hiyo inayohusiana na ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, na ligi hiyo mechi zote zinapatikana ndani ya Azam TV. Bana, turudi kwenye mashindano ya CANAF. Tembo Warriors ndio timu ambayo inawakilisha Tanzania kwenye michuano hii, ndio timu ya taifa ya Tanzania.
Cha kwanza tumpigie makofi mama rais wetu kwa
Ametoa zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya maandalizi. Makofi tafadhali. Tuje kwenye uchambuzi, timu yetu iko tayari kwa namna gani kuhakikisha kwamba inakuwa miongoni mwa timu 4 za juu za kwenda kombe la dunia?
Ya, nafasi tunayo kwa sababu maandalizi yameonekana kufanyika kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza nilipata nafasi kuona timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, ilikuwa siku ya kilele ya Mwananchi, nafikiri kama sio Simba Day.
Okay.
Kulikuwa kuna mechi pale ilichezwa. Kuona timu mbili zilicheza, then ndo nikapata interest ya kuanza kutazama na kufuatilia. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama timu zipo mtaani, maana yake hata wachezaji pia wanapatikana kwa wakati husika.
Okay. Timu zipo. Sisi kwetu Yombo kuna kituo kinaitwa Ustawi. Kulikuwa kuna timu ya watu wenye ulemavu wanakidimua.
Mbagala pia kuna kituo pia.
Okay.
Ya, kuna timu. So tafsiri yake ni kwamba kuna mazingira ambayo rafiki ya kupata hawa wachezaji. Maana yake kama kila siku wanakutana kwenye mechi, wanakutana wanacheza mchezo wao, maana yake kupata timu ya taifa ni kitu chepesi zaidi. So jambo kubwa ni maandalizi na dua.
Okay. Sapoti ni kubwa kwa serikali. Tumemwona Waziri Bashungwa tangu mwanzo akiwa na hii timu, lakini pia jana tumemwona Waziri Mkuu akiwatembelea na akizungumza nao. Kuna faraja unaipata kwenye kuelekea kwenye mashindano haya.
Yeah, support ni kubwa na ni swala la kuwashukuru serikali kwa kuonesha kujitoa kwenye masuala ya kimichezo. Nafikiri ilikuwa ni kuwashukuru.
Tuwashukuru au wajibu wao? Sawa. Sawa.
Of course, nafikiri sio timu zote ama sio serikali zote zinaweza zikajitoa moja kwa moja kwenye masuala kama haya.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Na tokea anapoingia madarakani rais alisema atajihakikisha kwamba anavipa nguvu timu zetu. Mara kadhaa tumeshuhudia huko nyuma timu tofauti tofauti zikiwa zinapata changamoto za hapa na pale, lakini kuiona serikali imeingia moja kwa moja kuweza kutaka kuziona timu zinafanya vizuri kwa maana ya kusupport financially, tayari inawapa nguvu vijana kwenda kupambana.
Basi tuwatakie kila laheri timu ya taifa ya Tanzania Tembo Warriors iweze kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Tumalize na dua fupi afu tuondoke zetu usiku tukalala. Au sio bana? Chidi, tuomba dua au niongoze mwenye swali hilo?
Omba dua.
Mungu Baba, wasaidie Tembo Warriors waweze kutoa ubingwa na waende World Cup.
Amin.
Amin.
Wasaidie Simba Sports waweze kuwafunga Red Arrows waende hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
Amin.
Amin.
Wasaidie Dodoma Jiji FC waweze kutimiza malengo yao ya kucheza ligi mabingwa Afrika.
Amin.
Umecheka, sijapenda.
Mimi naitwa Ahmed Ali, mwenzangu alikuwa ni Salama Ngale pamoja.
Dua.
Ah, huyu amenikera katika dua. Kwa hiyo tumefikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.